Urusi imesema Ukraine imerusha kombora kuelekea mji mkuu wa Moscow na kuishambulia Crimea kwa takriban ndege 42 zisizokuwa na rubani, ikilitaja tukio hilo kuwa moja ya mashambulio mabaya angani yaliyoratibiwa na Ukraine dhidi yake. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema makombora aina ya S-200 yaliyovurumishwa katika eneo la Kaluga linalopakana na Moscow yalidunguliwa kupitia mifumo ya ulinzi wa anga. Gavana wa Kaluga Vladislav Shapsa alisema hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Wizara hiyo ya ulinzi ilisema pia kwamba Crimea ambayo Urusi iliinyakua kutoka kwa jirani yake Ukraine mwaka 2014 ilishambuliwa. Ndege 9 zisizokuwa na rubani zilidunguliwa kupitia mifumo ya ulinzi wa anga na nyingine 33 zilidunguliwa kabla ya kufikia malengo yake baada ya kuzuiwa na mitambo ya kielektroniki. Hata hivyo, Ukraine bado haijatoa tamko lolote juu ya hili na kwa kawaida huwa haitoi tamko au kukiri kuhusika na mashambulizi ndani ya Urusi au katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi ndani ya Ukraine. Ukraine imesema kuharibu miundo mbinu ya kijeshi ya Urusi itaisaidia katika hatua yake ya kujibu mashambulizi dhidi yake kutoka Kiev yaliyoanza mwezi Juni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuambia mkutano wa kimataifa wiki hii kwamba vikosi vyake vitaukomboa mji wa Crimea. Huku hayo yakiarifiwa, rais wa Urusi Vladimir Putin amevunja ukimya kuhusu ajali ya ndege inayoripotiwa kumuua kiongozi wa kundi binafsi la kijeshi la nchi hiyo Wagner, Yevgeny Prigozhin. Putin amethibitisha, lakini sio moja kwa moja, kifo cha kiongozi huyo siku moja baada ya ndege aliyoaminika kusafiria kuanguka kwenye mji wa Tver nchini Urusi. Katika ujumbe aliyoutoa kwa njia ya video kwa Prigozhin, aliyekuwa mwandani wake wa karibu ambaye wanajeshi wake walikuwa na jukumu muhimu kupambana na vikosi vya Ukraine, Putin alimwelezea kama kiongozi aliyekuwa na talanta, alifanya makosa makubwa katika maisha yake, lakini pia aliyefanikiwa kuleta matokeo yaliyohitajika. Wachambuzi wanasema ni vigumu kubaini iwapo kiongozi huyo wa Wagner ameuawa au la, lakini taasisi ya serikali ya Urusi inayohusika na masuala ya usafiri wa anga ilisema Prigozhin pamoja na kamanda wa juu wa kundi la Wagner Dmitry Utkin ni miongoni mwa watu 10 waliokuwepo katika ndege iliyopata ajali siku ya Jumatano. Taasisi hiyo ilisema hapakuwa na manusura katika ajali hiyo. Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake itarejea katika makubaliano ya kusafirisha nafaka katika Bahari Nyeusi iwapo nchi za Magharibi zitatimiza wajibu wake kwa Moscow. Akijibu swali lililoulizwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hapo jana kuhusu nia ya kurejea katika makubaliano hayo, alisema hilo litatimia tu iwapo wajibu katika upande wa Urusi utatekelezwa.